Wa Catholic. Mimi nimekuwa rafiki wa Kimengich, nimekuwa rafiki ya watu ya Catholic sana. Nafanya kazi na wao karibu sana. Lakini nimewaomba tu hata siku moja wanipatie sakramenti moja, sakramenti moja hivi wamekataa. Na juzi nilienda kanisa ingine Legio Maria, wakanikaribisha, wakanivalisha full uniform mpaka hata ile ne kola na hiyo ingine hiyo rosary. Na ni siku moja tu nilienda huko. Hao wakati walikuwa wamenihangaisha, nimeomba hawa watu hata siku moja tu, yani siku moja tu mnipatie tu nikule tu hiyo mkate siku moja tu. Mnanikatiza, hii dunia is not fair. Na nilikuwa natafuta Bob tubadilishe sheria ya Catholic kidogo. Ndio wakubalie mambo ikue ya pia ya watu wawili. Otherwise, Kirwa, mimi nasema congratulations. Ya pili na ni ya mwisho. Amache alecho kongoi biikab Mosop. Ngot komi chi netinye deni nebo Mosop kwane. Akiamwachi Kirwa ini, kwanyo Mosop nguno karibu mara saba. Akot anyone, ngotinye boisiet Mosop ni ukuro. Amu o biik chekororon kabisa nemakimwochin chi. Ako Kirwa ini Moses, kileche Kirwa ini kabisa ketoret achek tugul, akot mwenyewe nin, amu heshima nekiokonech, ongen amune samwa kounoto. Mamache amwa ng'alek chechang. Bwana Prime Cabinet, wewe ni ndugu yetu na wewe ni rafiki yetu mkubwa sana. Unajua, sikuwa naamini utakuja kuungana na sisi. Tukikuongelesha, nilikuwa naangalia tunaongea, nasema hii mtu, hii watu watakuja kweli hii. Lakini uliona, ukiona uliwacha Raila Odinga na ukaacha NASA na ukakuja kutusupport. Mimi nataka nikwambie asante sana. Sisi wengine kama hatungepata hii uongozi, I can assure you, mimi ningekuwa prison saa hii mwezi wa 4 ama mwezi wa 6 hapo. Lakini kwa sababu ya heshima yako na baba wa Roma yenye mlikuja mkutusupport na ile watu wa mlima walikuwa wametushikilia, mkakuja tu mkasaisha. Mimi nataka nikwambie asante, na wacha nikwambie twende tu polepole. Hapo mbele mambo itakuwa sawa. Sisi tutashikana kama team kwa sababu sisi tumesema kama Kenya Kwanza, kwanza hatutaki kitu inaitwa ukabila. Tutaangalia uongozi ya mtu na tuone vile tutatembea pamoja. Najua kelele mingi mnasikia uchumi ni mbaya, wanatupigia kelele. Prime Cabinet sasa nawaambia, wakati tuliingia kwa hii serikali haukuwa na kitu yoyote. Saa hii ule jamaa wa kuku William Ruto amepanga maneno kweli kweli. By next year June mtaona uchumi ya nchi yetu vile itarudi. So msiwe na wasiwasi na msifuate upepo. Unajua kuna watu wengine wanafuatanga upepo, akisikia mtu anapiga nduru hapo, hata anaanza kupiga nduru pande hii, na ajui huyu amepiga nduru kwa sababu gani. Wale wakora tuliwashinda tukiwa kwa kichaka. Tutawasukuma, tutawasukuma mpaka wafike wenye inatakikana. Bado, bado maneno. Na mkiona nikinyamaza mjue mambo ni mzuri. Relax. Eh? Akot ng'alek chu boldosi akolen barabara sijui ni moto ng'alale barabara ngoroni. Kiyae ko kinde chepkondok akot kindei akwa mwoiwo kalecho barabara nebo gaa. Ak kasi age tugul nebo koroni. Ko makikure president kele nyoyat anyun. Kiyae kityo akong'et kele orno barabara nebo yo, orno nebo yo. Ipkeyatate nebo Musalia ng'wa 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 kolin ak bichun alak. Musalia anasema tukipanga barabara ya hapa pia tunapanga ya Kakamega na Bungoma. Ha? Ana ne? So makimache chi netorori, akot mi chito agenge netorori eng koroni ng'wong ni. Orutyi kerichek. Ngomotinye sindanut, okany aibwok sindanut sinyorut metit sikosop. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kongoi Arap Kirwa. Chepchumbiat. Ingen Chepchumbiat ni kinyo kolecho, konya en jembe ni, akurene Chepchumbiat, alechi iyan kainet. Kararan kainanoto Chepchumbiat, kara makikonin kura. Eh? Ama mi ng'ala, kitasin kabisa kotite iwe tai. Lakini usidanganywe na mtu. Ati, "Oh, tunakuombea kura hapa, saidia Chepchumbiat mara ya pili, sijui nini." You must work, my friend. Kazi ya hawa wananchi lazima ufanye ndio tukusupport. Hiyo tu ndio kitu ya muhimu. Kongoi mising, kowero Jehova, asanteni sana.
Tumpigie makofi Engineer Sudi. Huyu ni rafiki mkubwa wa familia. Kwa kukamilisha, Prime Cabinet Secretary, kama vile viongozi wote wamesema hapa.